Rais wa shirikisho la soka katika dunia, yani kwa maana ya FIFA, Gianni Infantino, yeye ameamua kuwawashia moto ama kuwawakia wale ambao wanaona kuwa kombe la dunia haliwezi kwenda bila kuwepo pombe, kwa maana ya ulevi hivi. Wao wanaamini kwamba burudani ya mpira inachagizwa na unywaji wa pombe. Sasa yeye amesema kwamba anaamini kwamba mtu anaweza asinywe bia kwa masaa 3 na bado hatakufa. Anasema kwamba kuna nchi nyingi tu ambazo zinapiga marufuku bia viwanjani ikiwemo Ufaransa na nyingine huko, lakini kwa kuwa Qatar ni nchi ya Kiislamu, basi anaona kama imekuwa ni tatizo. Kumekuwa na mzozo wa muda mrefu kuhusiana na Qatar, wao kuonesha msimamo wao kutotaka kuuzwa pombe, lakini pia kuzuia mapenzi ya jinsia moja, wakitaka wageni wote ambao wanafika katika nchi hiyo waheshimu kile ambacho wamekikuta katika taifa hilo. Kwa hivyo sasa imekuwa ni mzozo mkubwa ambao umekuwa ukiendelea kiasi cha kumfanya sasa Gianni Infantino kusema kwamba atakuwa tayari hata kujiuzuru na kuondoka zake kama tu itaonekana pombe ndio kila kitu katika soka, hasa katika mashindano hayo ya World Cup kwa maana ya kombe la dunia huko Qatar. Binafsi wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho amekisema Gianni Infantino kwamba yuko tayari kujiuzuru ama kuachia ngazi na aondoke zake, akiamini kuwa Qatar huenda pengine ikawa inaonewa kutokana na misingi ya dini ambayo imewekwa katika taifa hilo?